Kwa nini hapa kutoka? Toka, toa sketi hizo. Toa magauni hapa. Kwenda ukamkazie mama yako. Mchawi mwenzio.
Najua KIPESILE hawezi kumzuru baba yake mdogo kwa sababu anampenda sana. Sasa kama na wewe unaamini kabisa kwamba KIPESILE hawezi kumzuru baba yake mdogo licha ya kwamba baba mdogo amekuwa na maneno ya kumkera sana, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho mimi ninakuja kukwambia siku hii ya leo. Sasa tunachokumbuka ni kwamba baba yake na mdogo Sasa tunachokumbuka ni kwamba baba yake mdogo KIPESILE alikuwa ni mtu ambaye anatamani sana kuja kuona siku moja KIPESILE anamrudia Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku anaweza kuombewa na anakuwa mtoto mwema kabisa ambaye anakuwa anafuata misingi ya dini, awe kama watoto wengine mtaani na si kuendelea katika kundi hili la wachawi. Alikuwa anatamani sana, hata KIPESILE naye alielewa ni kitu gani ambacho baba yake mdogo anakihitaji, lakini kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao, basi wakajikuta kwamba mipango yao imeweza kufeli, na aliyeweza kufelisha mipango ya KIPESILE na babake mdogo basi alikuwa ni mamake KIPESILE pamoja na yule mzee ambaye waliweza kuifanya ile kafara kuhakikisha kwamba wanamrudisha KIPESILE tena katika himaya yao, ili kusudi KIPESILE aendelee kumsikiliza mama yake na aendelee kuwepo katika kundi la wachawi, kwa sababu mama yake KIPESILE anaamini kabisa pale ambapo yeye atakuja kuzeeka na endapo akija kufariki, basi ni nani ambaye ataweza kuilisi mikoba yake ya uchawi. Na akaona kabisa kwamba kijana wake KIPESILE ni kijana shupavu, ni kijana ambaye anaonekana kuwa ni mwenye nyota sana katika mambo yao ya uchawi. Kwa akiweza kushikilia mambo hayo, basi itakuwa ni vizuri sana kwa upande wao. Na mwisho wa siku wakaamua kumloga KIPESILE, na tukaona kabisa kwamba lile zoezi la KIPESILE kwenda kuombewa kwa mchungaji na awe mtoto mzuri kabisa, zoezi hilo likawa limeishia hapo hapo. KIPESILE akajikuta tena amerudi katika kundi lile la wachawi, licha ya kwamba KIPESILE aliahidiwa, lakini pia akaambiwa kwamba atakuwa na nguvu nyingi sana ambazo zitakuwa hazina mtu yeyote yule ambaye anaweza kuzicontrol. Lakini tunaona kabisa kwamba kwa babake na Halima nguvu hizo zimeweza kugonga mwamba kiasi cha kwamba anajikuta kabisa hawezi kufurukuta tena mbele na babake na Halima. Inaonekana kwamba huyu mzee anakuwa ni mzee mwenye nguvu kali sana, ni mzee mwenye nguvu nyingi sana, mzee ambaye hakuna mchawi yeyote yule ambaye anaweza kufua dafu mbele yake. Sasa sijui ni namna gani au ni aina gani ya hizi nguvu za huyu mzee na ni uchawi wa wapi, kwa sababu hata wachawi wenyewe wanashangaa hawapati jibu ya kwamba mzee huyu ana nguvu na uchawi wa kutokea wapi, maana ni uchawi ambao ni babu kubwa sana, hata wao hawajui kabisa ni uchawi wa namna gani hii. Lakini pia tunaona kabisa kama babake na Halima anaendelea kuwa ni mtu mwema sana katika ile jamii yao na kuendelea kuwasaidia watu wasiokuwa na hatia, hasa yule Pengo ambaye ilitakiwa aweze kutolewa kafara, yule mjukuu ambaye hana kosa lolote lile, na bibi yake anataka kumtoa kafara eti kwa sababu hiyo itakuwa kama ni tiketi yake ya kuweza kujiunga na kundi hilo la wachawi. Na mwisho wa siku anajikuta kuja kukutana na mzee ambaye hamfahamu kabisa, na mzee huyo anaonekana kumtishia sana. Lakini mama KIPESILE baada ya kusikia hizo sifa za huyo mzee ni kwamba eti ni mrefu fulani hivi kawaida, ana sura fulani hivi ngumu ngumu, ana upala kama sisi, basi mama KIPESILE alijua kabisa kwamba huyo ni yule yule ambaye huwa ananinasa makofi kila siku, na akaona kabisa kwamba katika akili yake hawezi kumudu hizi stori ambazo anaweza kupewa na yule mchawi mpya jina Imini Dori anapenda sana kumuita hivyo kwamba yeye ni mchawi mpya. Basi mama KIPESILE akajikuta bwana amekata moto. Najua kabisa mashabiki wengi mtakuwa mlifurahi na mlicheka sana baada ya kumwona mama mkuu ameweza kukata moto baada ya kusikia kwamba mtu huyo basi ni baba Halima. Sasa ukiwa ni mmoja wa shabiki sana wa movie hii ya KIPESILE, basi naomba niandikie hapo chini kwenye comment section wewe unadhani ni kwamba Mama KIPESILE ataamka saa ngapi? Lakini pia kitu ambacho kimeweza kumfanya Mama KIPESILE aweze kuzima ni kwamba ni taarifa hizi za huyo mzee au ni kwamba mashetani yake tu yameweza kupanda. Lakini pia Mama KIPESILE atamfanya nini Dori baada ya kuamka na kumkuta Dori yuko pale mbele yake amekunja nne na anakunywa ile soda akidai kwamba eti soda hiyo ina expire siku hiyo saa 8 mchana. Ni vitu fulani hivi vya kuchekesha sana ambavyo Dori anakuwa nayo, lakini ndio vitu ambavyo mashabiki wengi sana wanavipenda na visipoonekana basi wanavimisi sana. Niandikie kwenye comment section hapo chini, unadhani ni kwamba mama mkuu ataamka saa ngapi na ni sababu gani ambayo imeweza kumfanya mama mkuu akaweza kukata moto. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Disclaimer. This video is created purely for review and analysis purposes. We don't aim at making you believe that it is original video. We highly encourage our viewers to support the creators by watching the full movie or episodes on their official channels. Thank you.